Popote pale ulipo
Wherever you are
duniani,
in the world,
tuombe pamoja na wewe.
let's pray together.
Anasema Paulo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Paul says, seek diligently to have peace with all men.
Watu wote.
All people.
Watu wote.
All people.
Mungu hatakutetea kwa sababu mume anakutesa, tajiri atakutesa.
God will never defend you because the husband is persecuting you, the boss is persecuting you.
Amani.
Peace.
Shina la uchungu lisije likachipuka, wengi wakasumbuka.
That's the root of bitterness springs, many to be troubled.
Je, ni wewe wasumbuka?
Are you the one suffering?
Hata leo una magonjwa, unashangaa unaombewa hayaponi, hata umepeleka kwa wataalamu nako hayaponi.
Even today you have diseases today. You are suppressed, you are prayed for, they are not healed. When you go to experts, you are not healed.
Dhambi ni shina la uchungu.
The sin is the root of bitterness.
Ni nani uliyeinuka uchungu naye?
Whom were you bitter against?
Je, ni jirani yako?
Is it your neighbor?
Je, ni mumeo?
Is it your husband?
Ni mkubwa kazini?
Is it your boss at work?
Ni mama vyaa?
Is it your mother-in-law?
Ni mkaza mwana?
Is it your daughter-in-law?
Ni mke mwenzako?
Maybe your co-wife?
Ni mwajiri wako?
Is it your colleague worker?
Au ni kanisa?
Or maybe the church?
Au ni mhubiri?
Or maybe the preacher?
Mungu hatakuwa upande wako kwa sababu yeye alikukosea.
God will never be on your side because he wronged you.
Anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani.
He says, follow peace.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Blessed are those with pure heart, because they shall see the Lord.
Na hatuwezi kujiumbia wenyewe moyo huo.
And we can't create for ourselves that spirit.
Bwana Yesu ukimdai, yeye ndiye anaweza kukuumbia.
The Lord just let demand from He's the one who can create in us.
Utamani kule moyoni, umwambie Bwana nisamehe, shina la uchungu lilichipuka ndani mwangu.
You decide in your heart. You tell the Lord, forgive me. The root of bitterness sprang in me.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umeona ndugu hawa Bwana, walio hapa, walio nje, wanaosikiza mkanda huu, ndugu yule, dada yule, ameifahamu kweli inayomfanya anasumbuka, hapati haja zake, ni kazini, ni biasharani, ni mwilini mwake, ana masumbufu ambayo amejaribu kila njia, wataalamu, waganga, maombi vimeshinda, na dhambi ni shina la uchungu. Amekuwa hadui kwako Bwana, amejaribu kutubu dhambi zote, lakini amekuwa hadui kwako Bwana, hadui, hadui. Wewe unapendezwa na pendo, amani, moyo safi. Samehe Bwana watu wako wanavyokujia, walio hapa, walio nje, uwasamehe shina la uchungu lililoinuka kwa jirani, kwa mfanyakazi, kwa mwajiri, kwa mume, kwa mke, kanisani. Samehe Bwana kila anayekujia ambaye amekubali. Kinachomsumbua ni shina la uchungu. Bwana, samehe kila mmoja leo anayekujia kwa kinywa chake kuomba msamaha. Bwana, ukamtimizie msamaha na kumponya kila pigo na kila kizuizi cha mema kilicho moyoni mwake. Bwana, ukaponya watu wako wanavyokujia, uwasamehe na kuwaponya na kuwatimizia haja za mioyo yao. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, pengine ni wewe umefika mahali
Beloved, who is most loved by the Lord Jesus? Maybe you are the one who has got to a point
hata wataka kurudi nyuma.
you feel like backsliding.
Mwingine hata leo hayuko hapa, yuko nyumbani, si kwa sababu ni mgonjwa, maana haoni faida ya kuja kanisani, na aliona ishara, lakini asijue ya kwamba kinachomtesa na kumsumbua leo ni shina la uchungu.
One is not here today. He's at home. Not that he's sick, because he doesn't see the benefit of coming to church. And he saw the sign, but not knowing that what is making him suffer and giving him affliction is the root of bitterness.
Hiyo ndio silaha ya shetani.
That is the weapon of the devil.
Umekuwa adui wa Mungu.
You become an enemy to God.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord, forgive me.
Wewe mwenyewe unajua uchungu, shina hilo lilichipuka wapi.
Yourself, you know where the bitterness sprang from.
Je, ulilaumu maongozi ya kanisa?
Did you blame the leadership of the church?
Basi Mungu hatakuwa upande wako.
Now, God won't be on your side.
Wewe mwenye uchungu ndio utasumbuka.
You with bitterness, you are the one who will suffer.
Mwambie Bwana nisamehe.
Tell the Lord, forgive me.
Popote pale umeona umekuwa adui wa Mungu kwa uchungu wa rohoni, umwambie Bwana nisamehe, ni mimi mwenye uchungu, ni mimi nimekuwa adui.
Wherever you've sinned, you are an enemy to God. Because the spirit of vexation. Tell the Lord, forgive me. I'm the one with bitterness. I become an enemy.
Shina la uchungu lilichipuka ndani yangu juu ya wazazi, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya fee, ndio maana nasumbuka.
The root of bitterness sprang in me, upon the parents, because of the school, because of the school fees. That's why I'm suffering.
Shina la uchungu lilichipuka juu ya mume wangu kwa kuniacha njaa.
The root of bitterness sprang in me, upon my husband, for denying me food.
Leo nasumbuka, mgongo hauna uzima, tumbo halina uzima, viungo vinauma.
Today I'm suffering. There's no pain. There's no peace in my stomach. The limbs are paining.
Mwambie Bwana nisamehe, uniondolee hukumu iliyo mwilini mwangu.
Tell the Lord, forgive me and remove from me the condemnation that is in my body.
Mwambie Bwana nisamehe, niliinuka shina la uchungu juu ya bosi wangu kazini, nachelewa makusudi leo, najilipiza kisasi mwenyewe, hata kuchukua vitu vyake bila kumuomba.
Tell the Lord, forgive me. A root of bitterness sprang in me upon my boss at work. I'm letting purposely today. I'm paying back vengeance myself. And even robbing his items.
Nimekuwa mwizi, maana nimetaka madaraka sipati.
I become a thief because I want the ranks I'm not given.
Nisamehe, unijalie kuwa mwana wa amani, moyo safi uniumbie.
Forgive me and enable me to be a child of peace. A pure heart creating me.
Hebu hivyo tumesimama, tumuombeni Mungu wetu.
That way just stand, let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary. Angalia Baba kanisa lako, Mungu ulidhihirika kwetu Bwana kwa nguvu nyingi. Leo watu wako hawajielewi Bwana, hawajielewi waende wapi, kwa sababu ya manunguniko, kwa sababu ya shina la uchungu lililoinuka katikati ya watu wako Bwana, mioyoni mwao Bwana. Leo wanatenda yasiyo ya haki, leo wanatenda yasiyo ya haki mijini mwao, wanatenda yasiyo ya haki, wakifanya mabaya, wakidhani wanalipiza kisasi wake zao, wakidhani kulipiza kisasi waume zao, wanaenenda kwa anasa, wanaenenda kwa zinaa, wakidhani kulipiza kisasi mume mke, wasielewe wamekuwa adui kwako Bwana. Samehe watu wako shina la uchungu Bwana, uchungu wa rohoni. Samehe Bwana watu wako, ukawaponye kila mapigo ya uchungu, kila mapigo yaliyo mwilini mwao ambayo yameletwa na uchungu wa rohoni, ukawajalie kuwa wana wa amani. Bwana Yesu, mjalie kila mmoja uwezo wa kuwa mwana wa amani. Mjalie kila mmoja Baba umsamehe kwa uchungu wa rohoni, ukasamehe watu wako shina la uchungu, ukawajalie Baba wana wa amani, ukawatie nguvu kuwa wana wa amani, ukawawezeshe Baba kuwa wana wa amani. Bwana, waokoe watu wako Bwana, semee kanisa lako Bwana, walio hapa walio nje, semee Bwana kila shina la uchungu liloinuka linalosumbua watu wako Bwana, mijini mwao, makazini mwao, kwa biasharani mwao. Bwana, wasamee shina la uchungu katika kanisa, mijini mwao, makazini mwao. Baba, semee ukawajalie uwezo wa kuwa wana wa amani. Hatuwezi wenyewe Bwana kujiumbia uwezo huo Bwana, utuwezeshe kila mmoja awe mwana wa amani, roho ya kuachilia, roho ya kuchukuliana na wanyonge. Semee Bwana watu wako, uwape uwezo wa kuwa wana wa amani, uwezo wa kusamehe, moyo safi ukaumbike ndani ya kila mmoja Baba. Moyo safi uumbike Bwana ndani ya kila mmoja. Asante Bwana Yesu. Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi kuponya watu wako Bwana, kuokoa watu wako Bwana, kusamehe watu wako Bwana, ukawaponye kila mapigo yaliyo mwilini mwao ambayo yameletwa na uchungu, kila masumbufu yaliyo mwilini mwao, walio hapa na walio nje Bwana, kila kusumbuka katika biashara zao, hawaoni baraka tena kwa sababu ya uchungu. Samehe kila masumbufu, ponya Bwana katika miili yao, katika biashara zao, kazini mwao, wakutukuze wewe Mungu wa missionary. Asante Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi. Naamini umesamehe, umeponya watu wako na kuwaombea kuwa wana wa amani, moyo safi Bwana. Asante na kushukuru Mungu wetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumepona.
We are healed.
Mimi nimepona.
I have been healed.
Wewe nawe amini umepona.
You too believe you are healed.
Ndio.
Utaona hata wahubiri hawapumziki, angawa uhubiri watu wawe na shukurani.
That's why the preachers don't rest. At least you preach and people are grateful.
Ni viti kila siku na ni wale wale wa zamani.
Pulling chairs, pulling chairs every day. The same people.
Laana ya wazazi ikihubiriwa amerudia.
They go back to the same.
Adui ni shina la utungu.
The enemy is the root of bitterness.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninaamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi amesamehe na aendelee kusamehe na kuponya mifupa yenu na tumboni zenu na migongo na mifupa na miguu.
I believe that God of the founder, the founder here, has forgiven and he'll continue forgiving and healing your bones and your limbs and all the back
Saa hii uzima unaingia, uzima unaingia kwako, kwangu na kwa kila mmoja, sawa sawa na imani yako.
and everywhere. To you and I and everybody, according to faith.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.